Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Game limebadilika, acha tukubali game limebadilika. Ili game sasa hivi ni la Harmonize.
Kama ulivyokumbushia hizi timu zitaua muziki wa Bongo Flava, na kweli tulizungumza hilo na ulizungumza sana. Wakati ule WCB ndio ilikuwa inakuja juu sana na ilikuwa juu.
Sio inakuja, ilikuwa juu. Yes.
Ilikuwa juu wakati ule.
Yeah.
Unadhani sasa hizi timu bado zinaendelea kuua muziki?
Sasa wao niliwashauri hizi timu wazivunje, wakaendeleza timu zikawa zinatutukana sisi. Sasa ni muda na sisi tumekuwa sasa hivi na sisi ni watu wazima, tunajua jinsi ya kudili nao, kudili na hizo timu. Kwa hiyo mimi siogopi timu, siogopi mtu, siogopi nini. Sina muda wa kupoteza eti kwa sababu ya timu. Mimi nafanya shughuli yangu ya sanaa mwanzo mwisho, sababu niliongea mwanzo hawakutaka kuliweka sawa. Hacha tumalizane nao kimya kimya. Sasa hivi ni muda wa Konde Gang for everybody, ni muda wa HBABA mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza Komba Geke Oneli na Ren Sukuma Geke, Msukuma wa kwanza ambaye anakubali mimi ni Msukuma. Yes.
Tumeona pia hivi karibuni kulikuwa kuna kama kutupiana maneno. Harmonize kuna kitu aliandika kuhusiana na kubadilisha badilisha viatu sio na nini, lakini Diamond jana akaonyesha room yake na maviatu na macheni
Sasa room gani ile? Unaonyesha vile vitu vya kijinga kabisa vile. Vile navyo viatu sasa. Mjomba hivi. Unajua mimi nimecheka yani. Unajua mimi kuna muda huwa nacheka. Unaonyesha sasa hivi vitu gani vile sasa? Unaonyesha. Unaonyesha nini yani? Unaonyesha kwamba kwenye zile kabati zako umepanga viatu. Mimi Mwanza na chumba kizima kimejaa viatu. Nimevitupia vimejaa mpaka juu. Hachana na kuonyesha kiatu pea moja moja. Mimi chumba kizima kimejaa viatu, vimejaa mpaka juu. Sijui hata napeleka wapi. Sasa mimi kwa siku nanunua labda pea 5.
kwa siku moja.
Kwa siku hii nanunua labda pea 5. Kasoro Jumapili na Jumamosi ndo sinunui raba. Siku zote huwa nanunua raba pea 5, pea 4. Nimekosa sana pea 2. Kwa sababu Mwanza ndio sehemu ambayo inaongoza kwa viatu. Na viatu Mwanza ni bei rahisi. Unamuonyesha mtu viatu, viatu gani? Alafu midosho maviatu ya Kariakoo, unamuonyesha nani?
Umeona micheni zile pia.
Cheni gani? Cheni feki. Cheni original sanite mimi nije pale tu nichukue ndimu. Ndimu tu na limao pale. Dakika 0 namzalilisha. Ndimu tu na limao naisugua hapa mbele yenu kama nabisha niite. Kama ni ojia niite, mimi nachukua ndimu tu, ndimu ya shilingi 50. Nenda kusugua tu hivi. Kimeumana mzee baba.
Lakini kuna taarifa kwamba pia unahusika labda kumchafua chafua sana Diamond na huenda labda kuna vitu vya siri nyuma yako.
Mimi sina muda na yeye. Sina muda na yeye. Mnatakiwa mkubali kuna kila kitu kina muda wake na wakati wake. Wakati anafanya vizuri, simtuambia sisi hatufanyi vizuri, hatufanyi vizuri sasa tukae pembeni. Tulilalamika. Wakati anafanya vizuri, simsema hao nyinyi akina hichi mnaona wivu kwa sababu jamaa anafanya vizuri mkae pembeni. Tulilalamika. Naye sio muda wake, ni muda wa Harmonize. Akubali na yeye. Mbona sisi tulikubali? Naye akubali. Asikubali kushindwa si mshindani.
Sasa wengi wanasema kwamba anashindanishwa, yani kwamba Konde Gang ndio inajishindanisha na Team Diamond.
Ashindanishwa na nani? Ashindanishwa na nani? Kwa uwezo upi kwanza? Kwa uwezo upi alionao? Mimi nikwambie.
Mafanikio, ngoma zinavyoenda.
Uwezo upi na mafanikio yapi?
Hizo nyumba anazoonyesha au uzione?
Nyumba gani? Wewe ushaona nyumba yake? Tuongeze sasa. Wewe ushaona nyumba yake? Naonyesha hati yake hapa. Au onyesha kipindi gani ulimoja kakuonyesha hati ya nyumba. Alafu na mimi nipige simu moja tu sasa hivi akutumie hati zote zisome hapa. Konde Boy. Konde Boy. Huwezi kufanya hayo mambo bwana wewe. Huwezi.
Okay, sasa baada ya maneno mengi sana
Nyumba zinaongelewa mdomoni. Unajua wale uzuri wao wanaongelea vitu mdomoni. Sasa hivi kiki hakuna. Mbona kawa mpole? Muangalie hata hivyo tu US. Sura ionyeshi furaha ana, kwa sababu muda umeisha mzee baba. Kubali, kataa, kila kitu kina muda wake na wakati wake. Usije kusema kwamba mimi ni mkali miaka yote. Kuna siku tu utashuka, hata jiwe kulisha juu, ukirusha jua ligandi linateremka chini. Kubali, sio muda wako, ni muda wa Konde Boy Jeshi. Hicho tu. Mimi nachotaka kusema ni kwamba anatakiwa akubali, sio muda wake. Huwezi kushindana na Mungu wewe hata siku moja. Muda wako ukiisha umeisha, hata ufanyeje umeisha, umeisha. Na hutaamini ninachokuambia mimi leo nakwambia. Umeona tuzo za AFRIMA?
tumeona.
Kuna janja janja pale sasa zinaendelea, na nakwambia leo sasa kabla hata ya tuzo. Janja janja ni kwamba wameona ukimweka Harmonize na ndugu yenu atashindwa. Hawakumshirikisha Harmonize kwenye category hivi.
Sasa janja janja yeye imefanya nani wakati?
Twende sasa taratibu. Unaweza kuweka sasa hivi tuzo yoyote kuhusu wasanii kutoka East Africa usimtaje Harmonize? Unaweza? Tuongee ukweli sasa. Achana na utimu, weka pembeni, zungumzia muziki. Tanzania hii msanii gani anafanya vizuri sasa hivi kama sio Harmonize? Tuongee ukweli, weka timu pembeni. Sasa nakuleta kwenye point.
Hawajamweka Harmonize kwa sababu wangemweka na ndugu yenu, ndugu yenu angeshindwa. Walichokifanya sasa, wakamweka Ali ashindane na ndugu yenu, ili Ali akishindana na ndugu yenu sasa, ndugu yenu ashinde. Akishinda aonekane yeye ndio king wa muziki Tanzania. Kwa hiyo Ali aonekane yuko chini yake. Kama unabishi wataniambia ndicho anachokisubiri kwenda kushinda hiyo tuzo, kwa sababu hiyo imeandaliwa. Naongea leo mapema, imeandaliwa ashinde yeye na ya kike anashinda msanii wake. Nimemaliza. Yaani ile ngoma ni baraka za Mungu tu. Haijavunjwa rekodi yoyote mpaka leo. Haijawahi.
Wengi walizani sasa baada ya ile project za HBaba zitaanza akiwa chini under Konde Gang, project zako zitaanza, lakini tumeona kimya kimya.
Mimi bado kidogo. Yani niliwaambia tu mimi naishi pale kama familia. Ile sio Konde Gang team, ile ni Konde Gang family. Ni familia, mimi ni mwanafamilia. Kwa ukishakuwa mwanafamilia haina haja mpaka si utambulisho. Sasa nitambulisho mara ngapi? Wewe unaniona niko na Konde Gang, niko Konde Gang. Nitambulishwe nini sasa? Mimi niko pale, nafanya kazi zangu pale, niko na Harmonize Konde Boy Jeshi, niko na crew nzima, tunafanya kazi. Si mwendo ni ule ule. Yes.
Haya, kutosi labda shavu na nini, tutegemea na utakuwa US sasa hivi Marekani.
US mimi ningeenda. Sema nilikuwa na mikakati ambayo sijaimaliza hapa. Nilikuwa na mikataba ya show ambazo sasa nilikuwa nafanya. Ningekuwa US kwa sababu ratiba ilikuwa inaniruhusu hivyo. Sema kuna mtu ambaye alikuwa amesha book show kama 9 na sijamaliza, zimebaki 2. Kwa hiyo niko busy kwa sababu ya zile kazi. Yes.
Kulikuwa kuna ushindani kati ya wakimshindanisha Harmonize na Diamond kwenye show za US. Na hivi karibuni kulikuwa kuna makelele mengi sana kwamba Harmonize show zake hazikuwa zijai hizi. Wewe kama mwanafamilia hizi uko unazionaje?
Si kweli wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Huu mwaka umevunjwa rekodi na mtu mmoja tu. Harmonize ndo kafungua pazia baada ya corona, baada ya kutoka lockdown. Harmonize ndo kafungua pazia jipya kwa kufanya show US. Kwanza kupata visa ya US ni shida. Sasa kapata visa alafu kapata kibali cha kufanya kazi. Ni shida, sikwambie mtu kitu. Kwa anatakiwa Harmonize apongezwe sana. Hata ndugu yetu ameenda pia, lakini wameenda kwa mafungufungu kwa sababu shida ni kwamba visa ilikuwa ni shida, na ndio hata wao wenyewe. Wewe umeona kuna shamla shamla. Simone mwenyewe na kibegi chake tu ya pole tu akaenda. Baba, mambo yamebadilika baba, game limebadilika. Yes, wameondoka kwa mafungufungu, lakini Konde Gang wameondoka crew nzima. Kasore baba tu.
Unaposema game limebadilika kwamba kuna sasa hivi kuna labda kuna mkubwa au sijakuelewa.
Mambo ya zamani ya kusafiri familia nzima mnaenda sehemu hayapo tena. Wasafiri tena basi familia nzima waende. Hayapo, yalishapitwa na wakati, hayapo. Game limebadilika, hizi ni zama za Konde Gang for everybody. Watu wanataka mziki mzuri. Hawataki mambo ya kiki, sijui nini nini, hawataki tena. Yeye afanye mziki mzuri, watu wanamsubiri. Konde Gang wanafanya mziki mzuri, ndio maana mashabiki wanawapenda. Kikubwa ni kufanya kazi na kikubwa wao wapendane. Haya maujinga ujinga niliongeaga miaka mingi sana. Mimi ndio maana sipendi hata kurudi. Mtu akiniambia eti wewe unaonaje huku na huku, naona kama unanikumbusha upuuzi. Mimi nimeongea miaka 7 iliyopita. Wewe unakumbuka interview yangu ya mwisho na wewe? Sio ya mwisho, ya katikati katikati.
Katikati pale baada
Iliwahi kukuambia hizi timu zitakuja kuua Bongo Flava. Na hizi timu sio nzuri. Sasa leo wanaona madhara yake, ndio tuanze, oh, unajua wa huku wanatakiwa wapatane na huku, wapatane kuhusu nini? Game limebadilika. Acha tukubali game limebadilika. Hili game sasa hivi ni la Harmonize.
kama ulivyokumbushia hizi timu zitaua muziki wa Bongo Flava, na kweli tulizungumza hilo na ulizungumza sana. Wakati ule WCB ndio ilikuwa inakuja juu sana na ilikuwa juu.
Sio inakuja, ilikuwa juu. Yes.
Ilikuwa juu wakati ule.
Yeah.
Unadhani sasa hizi timu bado zinaendelea kuua muziki?
Sasa wao niliwashauri hizi timu wazivunje, wakaendeleza timu zikawa zinatutukana sisi. Sasa ni muda na sisi tumekuwa sasa hivi na sisi ni watu wazima, tunajua jinsi ya kudili nao, kudili na hizo timu. Kwa hiyo mimi siogopi timu, siogopi mtu, siogopi nini. Sina muda wa kupoteza eti kwa sababu ya timu. Mimi nafanya shughuli yangu ya sanaa. Mwanzo mwisho, sababu niliongea mwanzo hawakutaka kuliweka sawa. Hacha tumalizane nao kimya kimya. Sasa hivi ni muda wa Konde Gang for everybody, ni muda wa HBABA mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza Komba Geke Uneli na Lensukuma Geke, Msukuma wa kwanza ambaye anakubali mimi ni Msukuma. Yes.
Tumeona pia hivi karibuni kulikuwa kuna kama kutupiana maneno. Harmonize kuna kitu aliandika kuhusiana na kubadilisha badilisha viatu sio na nini, lakini Diamond jana akaonyesha room yake na maviatu na macheni.
Sasa room gani ile? Unaonyesha vile vitu vya kijinga kabisa vile. Vile navyo viatu sasa. Mjomba hivi. Unajua mimi nimecheka yani. Unajua mimi kuna muda huwa nacheka. Unaonyesha sasa hivi vitu gani vile sasa? Unaonyesha. Unaonyesha nini yani?
Unaonyesha kwamba kwenye zile kabati zako umepanga viatu. Mimi Mwanza na chumba kizima kimejaa viatu. Nimevitupia vimejaa mpaka juu. Hachana na kuonyesha kiatu pea moja moja. Mimi chumba kizima kimejaa viatu, vimejaa mpaka juu. Sijui hata napeleka wapi. Sasa mimi kwa siku nanunua labda pea 5.
Kwa siku moja.
Kwa siku hii nanunua labda pea 5. Kasoro Jumapili na Jumamosi ndo sinunui raba. Siku zote huwa nanunua raba pea 5, pea 4. Nimekosa sana pea 2. Kwa sababu Mwanza ndio sehemu ambayo inaongoza kwa viatu. Na viatu Mwanza ni bei rahisi. Unamuonyesha mtu viatu, viatu gani? Alafu midosho maviatu ya Kariakoo, unamuonyesha nani?
Umeona micheni zile pia.
Cheni gani? Cheni feki. Cheni original sanite mimi nije pale tu nichukue ndimu. Ndimu tu na limao pale. Dakika 0 namzalilisha. Ndimu tu na limao naisugua hapa mbele yenu kama nabisha niite. Kama ni ojia niite, mimi nachukua ndimu tu, ndimu ya shilingi 50. Nenda kusugua tu hivi. Kimeumana mzee baba.
Lakini kuna taarifa kwamba pia unahusika labda kumchafua chafua sana Diamond na huenda labda kuna vitu vya siri nyuma yako.
Mimi sina muda na yeye. Sina muda na yeye. Mnatakiwa mkubali kuna kila kitu kina muda wake na wakati wake. Wakati anafanya vizuri, simtuambia sisi hatufanyi vizuri, hatufanyi vizuri sasa tukae pembeni. Tulilalamika. Wakati anafanya vizuri, simsema wenyewe kina hichi mnaona wivu kwa sababu jamaa anafanya vizuri mkae pembeni. Tulilalamika. Naye sio muda wake, ni muda wa Harmonize. Akubali na yeye. Mbona sisi tulikubali? Naye akubali. Asikubali kushindwa si mshindani.
Sasa wengi wanasema kwamba anashindanishwa, yani kwamba Konde Gang ndio inajishindanisha na Team Diamond.
Ashindanishwa na nani? Ashindanishwa na nani? Kwa uwezo upi kwanza? Kwa uwezo upi alionao? Mimi nikwambie.
Mafanikio, ngoma zinavyoenda.
Uwezo upi na mafanikio yapi?
Hizo nyumba anazoonyesha au uzione?
Nyumba gani? Wewe ushaona nyumba yake? Tuongeze sasa. Wewe ushaona nyumba yake? Nionyeshe hati yake hapa. Au onyesha kipindi gani ulimoja kakuonyesha hati ya nyumba. Alafu na mimi nipige simu moja tu sasa hivi akutumie hati zote zisome hapa. Konde boy. Konde boy. Huwezi kufanya hayo mambo bwana wewe. Huwezi.
Okay, sasa baada ya maneno mengi sana
Nyumba zinaongelewa mdomoni. Unajua wale uzuri wao wanaongelea vitu mdomoni. Sasa hivi kiki hakuna. Mbona kawa mpole? Muangalie hata hivyo tu US. Sura ionyeshi furaha hana kwa sababu muda umeisha mzee baba. Kubali, kataa, kila kitu kina muda wake na wakati wake. Usije kusema kwamba mimi ni mkali miaka yote. Kuna siku tu utashuka, hata jiwe kulisha juu, ukirusha jua ligandi linateremka chini. Kubali, sio muda wako, ni muda wa Konde Boy Jeshi. Hicho tu. Mimi nachotaka kusema ni kwamba anatakiwa akubali, sio muda wake. Huwezi kushindana na Mungu wewe hata siku moja. Muda wako ukiisha umeisha, hata ufanyeje umeisha, umeisha. Na hutaamini ninachokuambia mimi leo nakwambia. Umeona tuzo za AFRIMA?
Tumeona.
Kuna janja janja pale sasa zinaendelea na nakwambia leo sasa kabla hata ya tuzo. Janja janja ni kwamba wameona ukimweka Harmonize na ndugu yenu atashindwa. Hawakumshirikisha Harmonize kwenye category hivi.
Sasa janja janja hii imefanya nani wakati
Twende sasa taratibu. Unaweza kuweka sasa hivi tuzo yoyote kuhusu wasanii kutoka East Africa usimtaje Harmonize? Unaweza? Tuongee ukweli sasa. Achana na utimu, weka pembeni, zungumzia mziki. Tanzania hii msanii gani anafanya vizuri sasa hivi kama sio Harmonize? Tuongee ukweli, weka timu pembeni. Sasa nakuleta kwenye point. Hawajamweka Harmonize kwa sababu wangemweka na ndugu yenu, ndugu yenu angeshindwa. Walichokifanya sasa, wakamweka Ali ashindane na ndugu yenu ili Ali akishindana na ndugu yenu sasa, ndugu yenu ashinde. Akishinda aonekane yeye ndio king wa muziki Tanzania. Kwa hiyo Ali aonekane yuko chini yake. Kama unabisha utaniambia ndicho anachokisubiri kwenda kushinda hiyo tuzo, kwa sababu hiyo imeandaliwa. Naongea leo mapema, imeandaliwa ashinde yeye na ya kike anashinda msanii wake. Nimemaliza.
AFRIMA kwani wanahusiana, AFRIMA wanahusiana vipi na
Hayo ni maandalizi mzee baba. Ni nani kwani wale? Kwani nani? Si ni watu tu wenyewe wana shida kama sisi. Ni wakina nani? Ile ni BT. Wale ni BT.
mbona kama mmepania sana.
Mimi nimekuuliza wale ni BT.
Mmepania sana.
Nimekuuliza hivi, kuna watu wanawekwa ambao hawastahili. Unapozungumzia mwaka jana, mwaka huu, mwaka jana msanii alifanya vizuri ni Harmonize Konde Boy Jeshi. Nani anapinga?
Labda ndo unasema hivyo wewe. Okay, sasa HBABA, kwa upande wako sasa project zako binafsi chini ya Konde Gang tuzitarajie lini?
Zinakuja soon tu, mzigo unadondoka. Mimi naachia ngoma HBABA featuring Sholo Mwamba. Nawaambia kabisa singeli moja inaitwa Afro Singeli, haijatokea. Haijatokea. Kama ulisikia tudi vizuri, sasa ndio jipange kusikia Afro Singeli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.